Mambo safi, tunashukuru Mungu. Ilikuwa ni mechi nzuri na imepoa kabisa.
Naona poza na kahawa.
Hai tangawizi kwa ajili ya kuandaa sauti ya klabu bingwa. Unajua ukishakuwa huko klabu bingwa maana yake ni mwanafunzi mwenye AA zote. Ukiwa shirikisho baki ni mwanafunzi uliofeli. Sasa familia inakwambia sasa utashika mti gani? Ufundi.
Shirikisho.
Shirikisho. Kwa hiyo ndugu zetu kwa waliulizwa umefeli utashika mti gani? Ndio akasema sasa ufundi baba, nipeleke ufundi. Unaamua sasa makenika au seremala.
Sasa tumeona Ibenge ameendelea kuwa mteja mbele ya Simba, kwa maana anapoteza tena sare nyingine baada ya kupigwa dhidi ya RS Berkane alipokuja hapa na alipokuja na vita. Leo watu wakategemea kama angevunja ule uteja na umeendelea. Una nini la kumwambia Florent Ibenge?
Kwa upande wake sisi Ibenge ameshinda kwa sababu kutoa draw kwa Mkapa ni sasa umeshinda. Lakini si leo tulikuwa tunaangalia makosa na player ambao wacheze ili wasilaumu kwamba unakaa benchi kwa sababu gani? Cheza tuonyeshe. Si unachukua mshahara? Si uko benchi, si unataka kucheza? Cheza tuonyeshe. Wamecheza. Baada ya kucheza tukaona maji ya jioni haya. Chama
Watu walete.
Twenzetu. Tukaonyesha. Kasashiwa mtu kamba. Tukachukua mpira wese kasogeza kampa Sako. Sako ule mpira kauchukua amutia kofi. Pap. Kasogeza, pap. Afu kama anapiga.
Kumbe bado.
Kiombo. Kiombo alikaa Sauzi. Kwa hiyo ana mambo ya kisauzi yani zile kwa kofi akatulia. Lakini leo bana za ndani kabisa tumpe heshima zake bana Beno.
Makulanya.
Beno one love sana, tunakushukuru sana. Mshahara wako unaochukua leo umeufanyia kazi. Usichukue mshahara ukakaa kama chao unakula bure tu. Lazima upambane. Maisha ya kujitoa, mchezo wa mpira ni wa wazi, mchezo wa kiume. Kwa leo Beno tunakushukuru sana. One love sana Beno. Umetuheshimisha Beno.
Watu wanaweza kuona kwamba inawezekana kama Al Hilal anaondoka wajua golikipa namba 1.
Yaani Beno ametuheshimisha. Sio kwa ubaya. Na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Beno ametuheshimisha. Wana Simba. Leo ilikuwa zio bao tatu hapa.
Mlikuwa mnadhani
Za wazi kabisa. Beno akasema, napokea mshahara mimi. Napokea mshahara.
Yumo.
Napokea mshahara.
Yumo.
Anatoka mshahara. Sio napokea mshahara tena unakuwa kama ndugu zenu wanakaa hosteli.
Nani anakaa hosteli?
Si majirani. Wanakaa hosteli kaka. Wewe ukaa Si upande wa pili.
Gani?
Wanakaa hosteli. Nyumba ya tajiri.
Rafiki.
Kuanzia kocha mpaka timu nzima. Sabuni kinua ya kiroba mnagawana. Sabuni gawaneni hapo. Wachezaji gawaneni. Na nini sasa hayapendi yale Morrison. Sikazoea huku kwa akishua. Huku hoteli unakaa Mbezi, Mikocheni, mnapangiwa nyumba. Sasa kule mnakaa sehemu hii ile unafua.
Sasa yule sawa dogo yamo.
Sawa dogo, we. Ukiwa namba 6 anacheza tackling.
Mtu.
Muogope. Sababu mwamba ana mguu mrefu kama mita 7.
Mguu mita 7.
Mita 7. Kwa hiyo akinyoosha kachukua mpira. Akiwa na mpira uchukue mpira. Kwa kila namba 6 yote ambaye anacheza tackling huyo mtu.
Ismail Sawa.
Yaani sio muoga, yani kuchunika, yani bora achunike. Sababu mshahara.
Kama Mudathiri haya vile.
Nani?
Mudathiri haya.
Yule Mungu pewa ameenda Zanzibar kule. Wallahi tupeni mtu kama Fei. Yuko Mudathiri hapana, timu yuko kwao huko. Basi huyo huyo. Simba ina mambo hayo bro. Sisi kwetu unasajiliwa kwa sababu. Unaenda wapi kwa sababu. Ndio maana leo hapa makosa yote ya timu, makosa ya kitu fulani tunaangalia sisi. Na huwezi kuamini kabisa kwamba Simba ndio timu ambayo inakufunga na mpira inakuchezea. So majirani hapa. Bora pointi 3.
Sasa kwa timu yako
Umeshindaje? Au bora pointi 3. Umeshindaje? Kwa sababu sisi tunataka ni yetu, ukimpasua mtu na ucheze mpira. Sasa eti bora pointi 3. Bro. Bro. Mechi ya juzi
na Singida hiyo.
Na Singida mimi niliumia sana. Ilipigwa pasi moja. Na hisi Shomari yule alimpa Shabalala. Shabalala pasi kabla hajaipokea akamfanyia.
Kaiua.
Shabalala.
Kama kajua mimi vile ujue umri wangu uli utotoni ujue. Kuna maisha gani haya ukaa jukwani haya? Akasema mpira kwa katikati ujue. Yaani mpira kuja akamwambia
Unavuka watu
huu wangu akapojia. Afu akauua.
Sasa anaonyesha na Lomalisa.
Labda kuimba nyimbo bendi, kweli bendi umesikia hii? Huu mpira bro, mchezo wazi. Hii sio bendi. Hiso shokola la tokolo wiso. Ah, so hii wewe. We, hiso tokola la so hii. Kama bendi sawa.
Lakini nasema Lomalisa hiyo ndio akaja kuleta ushindani kwa Shabalala.
We. Ule mti mkavu ule. Shabalala. Unaumia wewe. Afu Mtanzania. Atupa heshima ule.
Amlipi kodi pa.
Bao la Sakho. Lile la kafu na ligi kuu, la kafu lile la kawaida kidogo. Sababu kwa sababu la ligi kuu yule Shomari naye amebinuka.
Funga sasa
Na mfungaji naye kafanya kwani binu mbinuo. Binu mbinuo. Ama wewe acha wewe. Hivi kama kwa Simba wajisikiaje? Wewe watu wa Simba wajisikiaje? Mfano wewe unanisikiza, watu wa Simba wajisikiaje? Si ungetamba mpaka leo. Afu si wala turingi. Wala turingi. Kile mtu anafungwa, mtu anachukua mpira kipa anampa jana hiyo. Duniani kote hamna Mchaga anayeacha hela. Niko pale.
Hakuna Mchaga?
Anayeacha hela.
Una maana gani?
Ah, sikipa wa jana.
Beno
Douglas Munish.
Ah, siongee maneno bwana.
Dida. Dida.
Ubaya bwana. Duniani kote hamna Mchaga anayeacha hela.
Sasa mbona nasikia anafunga makipa wote?
Wapi? Kafunga kafunga ile goli.
anafunga Kafunga kipa wa Azam Al-Ahmad Manula.
Ile goli la Aziz Ki. La kipa la Aziz Ki.
Aziz Ki ndo kapiga.
Assist ya nani?
Kipa alibutua.
Ya nani?
Kipa alibutua.
Kipa akiliana. Asipeleke nje. Asipeleke huku.
Mpira umejikata.
Akampa nani?
Mpira umejikata.
Maliza Mchaga.
Mchaga achela. Duniani kote wanaume hawaachi hela hao.
Mtoto akizaliwa na dondosho la
Hawaachi hela hao. Unajua Chaga mtu wewe. Unasikia ode mundu saa, lalo ule saa. Embe. Embe. Yesu wangu. Acha hela. Unajua Mchaga mzuri wewe. Mimi wanangu jua Chaga.
Sasa kuna watu wanasema magoli yote anofunga sasa hivi ni marudio. Mayele ameshafunga kwenye idadi ya goli zake 16 zilizokuwa mfungaji bora.
Bao gani?
Tikitaka alifunga Azam FC.
Na hadithi alitaka Azam FC.
Sitaki
Sitaki kusema kama mimi ina michongo. Beki alikuwa mbele.
Aggrey Morris.
Beki alikuwa?
Aggrey Morris.
Beki akampisha hatua mbili. Alafu beki akuruka. Aenda kama ushahidi. Sababu mimi namjua Aggrey Morris, askari magereza wa Zanzibar. Hakuna beki kwa anaromba kama yule. Akuruka Aggrey, alifanya hivi. Kaangalia kwa YouTube, alifanya hivi. Mayele akajiandaa kwamba wewe utafanya kama ushahidi, afu mimi nitajiandaa. Alafu tukitaka yote lazima ufikie hichi. Kaangalia alifikia hichi. Alafu njoo uangalie ya Sakho. Shomari alijiua.
Alibinuka.
Binu mbinuko. Wa! Bro. Live unaangalia game mpaka Ally Kamwe amesusa. Kama kama akiliana.
Kama anasema alikuja kumwangalia Bruno, akaja kumwangalia Bruno.
Kasusa kama upuzi, bao gani? Mimi niko hapa hapa. Si mtu wa mpira kata kushangilia, akajizuia.
Kwenda kushangilia. Sasa una wapi?
Lego mjomba, lego hata wewe kwaje? Hata wewe. Wafikiri kitendo cha Masamia kuposti Simba kwenye Instagram ni kwa sababu gani? Kwa sababu aliangalia game ya Simba. Akavutiwa na mpira wa Simba. Afa akaona mbona wabongo wengi sana hawaelewi mpira. Kwa Mama Samia hiyo ile picha ya Simba alicrop kwenye simu yake. Screenshot akapost. Sio ya kuedit, sio kuchukua sehemu, sio sehemu yote. Kwa Simba huwa inafundisha watu tufanyeje, tunamchukua nani kwa muda gani. Kwa game ya leo ni game ya majaribio. Watu wacheze tuwaone, wewe sio kwa mshahara. Acheza tukuone. Umeingia uwanjani una chama penzetu. Ah, wewe acha wewe acha. Hata huyo mtu huyo. Wewe Sakho. Acha wewe acha mtu usimtaje. Ah, usimtaje huyo mtu acha. Acha. Leo hii sasa tukawa na FA na ligi kuu. Timu inaenda huku, timu inaenda huku. Timu hizi
Simba Queens anacheza.
Timu hizi Simba hao. Hao waambie ndugu zetu. Wa mtu mmoja anasema anakimbia vizuri.
Ana mikimbio mizuri.
Nani anaitwa nani?
Kennedy Musonda.
Basi aende Arusha huko kwenye riadha. Arusha huko kwenye riadha huko. Sio mpira.
Wako hujauona?
Kafanya nini? Yeye Mungu goli na kipa. Kakosa. Sako watu wanne pale pale kafanya hivi. Saido ameshi ngapi? Ndio mtu mzima huyo. Abo ngapi Saido?
Goli 6.
Usiumie kaka. Usiumie. Hii ndio Simba bro.
Issa bwana, asante bwana.
Nashukuru sana bwana.